Boniface Mwabukusi amelivaa bunge la Tanzania kupitia X ama zamani Twitter. Ameandika ujumbe mrefu kidogo hapa ukiwa umesindikizwa na picha ya mmoja kati ya wabunge ambao walizungumza bungeni siku ya jana, anaitwa Tauhida Carlos, mbunge viti maalumu mjini Magharibi, ambapo ameinukuu na kauli yake moja ambayo alisema kwamba vyombo vya ulinzi na usalama shughulikieni na kenge wa ndani mmalize. Sasa siku hii leo, miongoni mwa kitu ambacho kina trendi sana ni pamoja na hizo clip za wabunge mbalimbali ambao siku ya jana walionekana kukemea vikali baadhi ya mambo, hasa hii inasemekana kuwa ni ile place ya Gwajima. Sasa Boniface ameandika, je, bunge linaandaa maangamizi ya wanaharakati wa ndani na nje ya Tanzania? Utangulizi. Kwa dhati kabisa, mimi ni mwanaharakati wa haki za binadamu, utawala bora na mtetezi wa haki za Watanganyika kusimamia rasilimali zao zisizo za muungano. Sizungumzi kwa shinikizo, bali kwa wajibu wa kihistoria na dhamira ya utaifa. Yaliyojiri bungeni jana si hoja za maendeleo, bali tangazo la mashambulizi mapya dhidi ya wanaharakati wa ndani na wa nje ya Tanzania. Limeashiria wazi hofu ya mfumo dhalimu unaoogopa hoja na kujiandaa kukandamiza sauti mbadala. Hatujihusishi na matusi, tunajibu kwa hoja. Mimi si muumini wa matusi wala dhihaka, naamini hoja kujibiwa kwa hoja. Ninapinga kwa nguvu zote mtu yoyote anayetaka kunilazimisha kufuata jambo kinyume cha sheria, maadili na utu. Hapo ndipo ninaposimama imara kupambana na ukandamizaji. Sisi kenge, lakini kenge wa hoja na ukombozi. Tangazo la bunge limechochewa na msimamo wa Askofu Gwajima aliyethubutu kusema ukweli. Leo wanamuita kenge, lakini hatujali jina, tunajali ujumbe. Moja, Watanganyika wengi wameelewa ujumbe wa Gwajima. Mkimfukuza mtampa heshima zaidi. Mnatangaza kama sauti ya wengi wasio na sauti. Lugha yake ndiyo lugha ya waliochoshwa na dhulma. Pili, kenge kwa tafsiri ya kibunge imegeuka kuwa jina la heshima kwa wanaharakati, wananchi na wote wanaopinga wizi wa rasilimali, utekwaji wa vijana na ukiukwaji wa haki. Tatu, Bishop Gwajima ajibiwe kwa hoja badala ya kumshambulia. Wananchi wanataka majibu. Je, ni sahihi watu kukamatwa, kupigwa, kuvuliwa nguo na kutupwa porini kwa sababu tu ya kutoa maoni? Huo ndio ustaarabu wa nchi inayodai kuheshimu haki? Nne, ni kina nani wanaomsakama Gwajima? Hao hao waliopinga hoja za mkataba wa DPW walipoeleza kuwa ni wizi wa wazi wa rasilimali za Tanganyika. Je, waliwahi kuzungumza juu ya kupotezwa kwa soka, kuuawa kwa Mzee Kibao au kutekwa kwa Mdude Nyagali? Tano, kwa nini bunge linakwepa mjadala wa kuwapoteza watu? Halina ushahidi wanasema, lakini wanatumia chombo hicho hicho kuwashambulia raia wa mataifa mengine na wanaharakati bila ushahidi pia. Sita, je, ni haki kwa mtu kutoka Zanzibar kutumia kodi za Watanganyika kuwadharau kwenye bunge? Je, Watanganyika nao wawe na haki ya kulipiza kwenye Baraza la Mapinduzi? Hii ni hatari kwa muungano wa kweli. Ni wakati wa kenge watupa maganda kusimama imara. Tukumbuke hoja haziuawi kwa kejeli wala matusi. Tunapodharau sauti za ukombozi, tunajidunisha kama taifa. Ni wakati wa kenge kuungana dhidi ya kenge wala kunde. Tunawataka ndugu zetu waliotekwa warejeshwe na wale walioumizwa walipwe fidia na familia zao kuombwa radhi. Hatukubali kuendelea kuonewa, hatukubali kuendelea kupuuzwa, hatukubali kuendelea kunyanyaswa. Sasa huu ni ujumbe ama maoni ambayo yametolewa na Boniface Mwabukusi, rais wa sheria hapa nchini kama sijakosea, na naona ujumbe wake umezua comment nyingi sana. Mmoja kati ya wadau ameandika hivi, hamwezi kumfungulia kesi huyu kenge, kwanza namba yake haipatikani. Sawa. Mtu mwingine ameandika, na hii ndio sababu pekee inayonifanya nimshukuru Mungu kwa kuruhusu kifo kwa wanadamu wote. Fikiria watu kama hawa wanasababishia wengine maumivu, wanaua, then wanajisifu. Sijui ana uhakika kama kweli wanaua. Mtu mwingine ameandika, naomba yoyote mwenye changamoto. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika, mimi kenge, maoni yangu, hatutaki kuwaona tena mamba nchi kavu, mamba abakie majini na sisi tubaki nchi kavu. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ujumbe wa Boniface Mwabukusi. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.